For the public consumption. Gen Man is here.
Siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Vera Sidika wenye wafuasi milioni 2.5 aliweka wazi kuwa amefanya lavish divorce party, yani party kusherekea kuachana kwake na alikuwa mumewe Brown Mauzo, ambao wawili hawa walidumu katika kipindi cha mahusiano ya miaka 3 kama mke na mume. Walioanza mahusiano rasmi mwaka 2020 na kisha mwaka 2021 kufunga ndoa na kuishi kama mume na mke na kufanikiwa kupata watoto wawili, na mwishoni mwa mwaka 2023 Brown Mauzo kuthibitisha wazi kuwa tayari wamekwisha kuachana na kila mmoja ana maisha yake, na imekuwa hivyo mpaka umeingia mwaka huu 2024. Sasa kwenye video ambazo aliziposti Vera Sidika, licha kwamba sitakuonesha hapo kwa uzuri, na hii ni kutokana na namna ambavyo ameweza kuvalia nusu tupu kwa kiasi kikubwa sana na kuzitikisa nyama. Sasa kwenye video hii akasindikiza na caption isemayo, "Welcome to my divorce party, Vim Richard, doing a divorce party is better than therapy," na kisha kuwa recommend watu kuwa yale yote ambayo ameweza kuyafanya kwenye hii divorce party pamoja na rafiki zake wanaweza kuipata kupitia Showmax. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi wameweza kushangazwa, kama yeye mwenyewe ambavyo ameandika kwamba ameamua kufanya divorce party, kitu ambacho kwake ameona ni bora kuliko kwenda kwenye therapy, maybe ndio imeweza kumwathiri na kadhalika. So kila mmoja kwenye comment anaweza kureact kivyake, lakini sasa baada ya taarifa hii kuwa shared na Nairobi Gossip ambao walishare picha ya Vera Sidika na Brown Mauzo na kisha kuandika "Vera Sidika throws divorce party to celebrate end of 3 year marriage with Brown Mauzo," na kisha kushare ile video ambayo alishare Vera Sidika mwenyewe. And mmoja watu huyo jamaa anaitwa Marwa alikuja kushusha comment kwenye post ya Nairobi Gossip na kuandika, "She literally used the guy to have kids because she was getting to the red line. Now she did this, time will tell." Yani kuwa Vera Sidika kuwa kwenye mahusiano na Brown Mauzo ni kama alikuwa anamtumia tu kwa ajili ya kupata watoto, na hii ni kwa sababu aliona tayari ameanza kuzeeka, lakini tayari amekwisha kupata kile ambacho alikuwa akikihitaji, so amemwacha, lakini muda utazungumza. Sasa comments za mashabiki zilikuwa nyingi sana, and Vera Sidika akiwa ni mtu wa mwanzo kabisa kuja kureact, ambapo alikuja kumjibu hivi shabiki huyu: "You are never in the marriage to know what exactly happened, so hush. If I wanted kids at a sperm banks iko nazo with zero baby daddy drama, and I wouldn't need to wait 3 years of my life married just to get kids. And what do you mean red line? Dude, I'm 34 and still have enough time. In fact, I want one more at 40 and I don't need marriage for that." Yani hapa ambacho anakimaanisha ni kuwa kwanza amemjibu shabiki huyo kwamba hakuwa kwenye ndoa yetu kipindi ambacho yalitokea kutokea na hawezi kujua nini ambacho kilitokea. Kama ningehitaji watoto basi ningeenda kwenye benki ambazo zinauza mbegu kwa ajili ya kupata ujauzito na bila kupata kero zote za masuala ya kimahusiano, na kusema kwamba asingepoteza muda wake wa miaka 3 wa kuwa kwenye ndoa kwa ajili tu ya kutaka kupata watoto. Na kisha akaendelea kwa kusema kwamba unamaanishaje kusema kwamba nilikuwa naelekea kuzeeka, kwa sababu bado nina umri wa miaka 34, nina nguvu na ninaweza kuhitaji kupata mtoto mwingine mmoja niko na umri wa miaka 40. So hili ni jibu la Vera Sidika kwa shabiki huyo kati ya comments zote ambazo zilitokea kwenye posti ya Nairobi Gossip. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Didn't know, come on and